Ni baada ya dakika 90 kukamilika, Young Africans goli 5-0 dhidi ya Kagera Sugar. Jumla ya goli 6 msimu huu, goli moja kutoka kule CCM Kirumba na goli 5 katika uwanja wa Azam Complex. Niko na last born wa Young Africans, shuhuda wa dakika zote 90. E bwana, tunajua ulikuja kuangalia mpira, ila tunataka kufahamu ulitarajia Yanga kushinda goli 5 siku hii ya leo?
Yes, nilitarajia kwa sababu naona urejeo wa kocha Nabi ni tayari una approve Yanga kupata pointi 3. Stephane Aziz Ki, Bernard Morrison, Mamadou Doumbia. Kwa hiyo nilitarajia tu Yanga atashinda kuanzia 3 mpaka 5, 6, 7. Hata ukifuatilia interview zangu kabla ya mchezo utaona nilishasema Yanga Afrika leo ana magoli 3 kwenda juu.
Mengi sana yaliongelewa kuhusiana na Azizi Stefan Ki kwamba kiwango chake kimepungua. Leo hii amethibitisha uwezo ama bado hajaridhisha kama jinsi watu wanavyomuongelea?
Ya, yule ni Aziz Ki wa asilimia 60 mpaka 70 kama sikosei. Aziz Ki ambao wanamtaka wananchi, anayemtaka kocha Nabi bado sio huyo hata wa hat-trick unayoiona. Aziz Ki amewakumbusha watu form ni temporary but class ni permanent. Ndio huyu ndo Aziz Ki ambaye alisajiliwa Yanga Afrika. Anafunga goli la kideoni, anafunga penalty za kikubwa zaidi. Kwao ni anaonyesha ubora wake aliobarikiwa na Mwenyezi Mungu kwenye miguu yake. Kwao wananchi tutegemee makubwa na makubwa kwa Aziz Ki.
Baada ya ukame wa muda mrefu, Fiston Kalala Mayele amefunga goli moja. Inaashiria nini kuelekea katika dabi siku ya Jumapili tarehe 16?
Mayele ashawafunga Simba zaidi ya magoli matatu, sijui matatu, sijui manne, sijui mawili. Kwa hiyo Mayele kuwafunga Simba sasa sio story. Story ni Simba kuifunga Yanga. That's why nakwambia Mayele ni role model wa mastriker wote Tanzania kama sio East Africa Mashariki.
Wengi wamekuwa wakimfananisha na Jean Baleke kutokana na idadi yake ya magoli mawili matatu kwa kila game.
Hawajaanza kumfananisha na Jean Baleke, ila walishaanza kuanzia msimu uliopita na Sako, wakaona Sako hakizi mahitaji, wakaja mwanzo wa msimu na Moses Phiri, wameona hakizi mahitaji. Sasa hizi wako kwa Jean Baleke. Kwa hiyo inadhihirisha Mayele ni role model wa mastrikers wote Tanzania na East Africa Mashariki. Mayele ni mmoja tu. Angalia setup ya goli alilolifanya leo, ni linakwambia ni mchezaji wa design gani. Akuwekewa sijui useme ni assist easy yeye kufunga, ana drive mpira kuanzia kwenye dia ya uwanja mpaka anaenda kufunga goli, anamtambuka beki, winga mpaka na goalkeeper anaenda anafunga goli. Kwa hiyo Mayele ni class kubwa sana ambayo huwezi ukaimcompare na mchezaji yoyote.
Tathmini yako kwa Mamadou Doumbia kwa dakika chache ambazo amezipata kwenye mechi hii ya leo?
Mamadou Doumbia ni mchezaji mzuri. Mchezaji kama yule anaingia dakika kama zile 25 mchezo kuisha, anacheza kwa kiwango kile, ana fitness, yuko nje ya kiwanja muda mrefu, consistency anacheza mchezo ule. Unaanza kufikiria sasa akipata mechi 6, 7 mpaka 8 ataonyesha kiwango gani. Yaani Yanga sasa hivi tuna utajiri sana wa mabeki. Akiwa Doumbia yupo atacheza Baka, atacheza zaidi ya Dickson Job. Dickson Job akiwa yupo Yanga atacheza bila hata kuhisi kama Dickson Job alikuwepo. Tumeshinda 5, Mutambala hayupo. Kwa hiyo Yanga ni kubwa sana kuanzia nyuma kwa goalkeeper, katikati kwa midfielders mpaka kwa strikers. Kwa hiyo ni jambo tu lilikuwa la muda kuclick timu ianze kupata magoli mengi. Ndio kilichokuwa kinaendelea huko ndani. Kagera leo angeweza kufungwa mpaka 7, 8, 9. Kuna movement alikuwa anafanya Clement Mzize, unasema ni kwa nini goli lijafungwa hapa? Ni makosa madogo madogo tu ya mastrikers wetu kina Musonda na wings za pembeni kama Tuisila kabla hajatoka, kuna chance fulani kazimisi ambazo tungeweza kuondoka leo kiwanjani na magoli 6 mpaka 7 hivyo, lakini matano sio madogo, sio haba, ni goli nyingi. Ukisikia kwenye ligi kuu mtu kashinda goli 5 unampongeza. Hii sio FA useme unakutana na Black Rhino, unakutana sijui na Maji Maji na Kurugenzi, unakutana na team standard kama Kagera Sugar, ina mwalimu mzuri na wachezaji kama kina Yusufu Mwilu. Ukiheshimu unaenda kupata matokeo, lakini Yanga tumewaheshimu, tumepata matokeo na goli nyingi. So far tunaelekea mechi ya dabi, ni mechi kubwa, ni mechi yenye tension, lakini Yanga Afrika mechi ya dabi kwetu ni mwembe wa nyumbani Simba.
Simba anaonekana kuimarika sana, mashabiki wao wameonekana kupata morali na imani kuelekea dabi kutokana na aina ya ushambuliaji na uchezaji wa kikosi chao, ni kwa namna ambavyo Robertinho amekibadilisha. Nyinyi kama mashabiki, viongozi pamoja na timu kwa ujumla, haiwapi wasiwasi wowote katika mechi hiyo?
Hapana, hatujawahi kupata wasiwasi kucheza dhidi ya Simba. Simba sisi ni kama yani tushamzoea, ni kama mwembe wetu wa nyumbani ninavyokuambia, tunautikisa, tunachukua maembe, tunaamua tu ni leo yawe ndo ndogo, yawe ndo kubwa, yawe jaba. Kwa hiyo yani mechi ya Simba yote inapokuja na Yanga, Simba ndo anakuwa kwenye pressure kubwa. That's why unaona karibu wiki nzima saizi Wanaongelea mashabiki wa Simba tu wanaongelea kuhusu dabi. Yanga tuko na focus na Kagera kwa sababu ni pointi 3, tutaenda kupata pointi 3 dhidi ya Simba Sports, tutatoka tutaenda kutafuta pointi 3 dhidi ya Dodoma Jiji mpaka kuutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo mechi ya Simba saizi nikaiwaza sana. Mechi kubwa iliyobaki kwenye ligi kuu ni mechi ya Singida kule uwanja wa Liti mkoani. Lakini mechi ya Simba sio mechi ya kwangu mimi useme Yanga akashinda kwa bahati. Ila Simba akishinda ni surprise kwa sababu hajashinda muda mrefu dhidi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga Afrika tukishinda, kawaida yao kuwafunga Simba. Simba wakishinda, leo wamebahatisha. Kwa hiyo yani Yanga saizi tuko kwenye rhythm ya ushindi, winning mentality. Kwa hiyo sidhani kama Simba hata goli atapata. Mimi na imani Diarra anaenda kuandikisha clean sheet nyingine kwenye mchezo wa dabi. Iwe ni clean sheet ya bila bila, iwe ni clean sheet ya 5, iwe ni clean sheet ya 2-0, iwe ya 3-0, lakini ninachojua ni Djigui Diarra anaenda kuandikisha clean sheet. Sijaona bado striker wa kumfunga Diarra. Angalia magoli anafunga Jean Baleke. Nani ana Dickson Job hawezi kukupa space kama ile wewe uwe free ukunjuke. Yaani Dickson Job yupo uwanjani, Ibra Bacca yuko uwanjani, Mamadou yupo uwanjani. Mtu apige tik tak kama aloipiga kule Ubaruku. Uongo. Magoli anayofunga Baleke sio magoli ambayo anafungwa Yanga. Angalia Yanga magoli mengi yanafungwa. Makosa yanaanza kwenye midfield zone. Lakini mpaka Yanga aconcede goli ambalo midfield walifanya vizuri, beki wakafanya mistakes, ni ngumu. Yanga wanaanza kukabia juu, Musonda anakaba, Morrison anakaba, Mayele anakaba, yani striker namba 9 anakaba. Sasa saa ngapi mpaka mpira kwa mabeki ufike? Kwa hiyo Simba ili watufunge Yanga wanahitaji kuchanga sana karata zao, kwa sababu sisi beki zetu zinasaidiwa tayari na midfield. Sisi sio kama EF na Blaza na kuibia siri. Yanga Afrika ndo timu ambayo inafunga goli, hamna mtu yote analalamika. Kuanzia goli la kwanza, goli la pili, penalty zimetokea. Uone kama zile penalty wachezaji wa timu nyingine wanaruka. Yaani goli lafungwa, timu pinzani inakubali. Tuchukue mpira kunyavu, twende kati tuanzishe, tunaweza tukapata hata draw au tukafanya comeback. Hawalalamiki. Ila jana Ubaruku, goli la kwanza wanalalamika, goli la pili wanalalamika. Kwa hiyo ndo Yanga Afrika, timu ya kwanza Tanzania inayotengeneza goli kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwa mshambuliaji, goli la sukwa. Alitokea mba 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 mba.
Bwana Kevin.
Hiyo ndo Yanga Afrika.
Shukrani sana ndugu yangu.
Tukutane tarehe 16 mzee.
Asante sana.
Utupe venyu maana sinashindwa kuelewa ni Mkapa ni Uhuru Nchamazi. Sisi tunakipiga chochote.
Wewe popote unapotaka.
Napataka kwenye beauty beauty kule. Kule napata. Mimi kokote naenda Yanga Afrika. Yanga Afrika tena mzee inatupa raha, yani leo nimeshangilia.
Asante sana.
Sijui kama dabi nitashangilia mzee. Shukrani mzee.